A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah, ikiwa tuko tarehe 7 ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi mtukufu na katika masiku tukufu, tunaombea mahujaji wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali mali zao, atakabali sa'i zao, atakabali chinja zao na atakabali kila kitu ambalo kwamba wanalolitilia nia katika haji yao, na watakaporudi nyumbani warudi vile walivyozaliwa insha Allah taala. Ikiwa tuko katika siku ya majonzi na siku ambayo kwamba ni msiba mkubwa kwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tunapenda kumkumbuka imamu wetu ambaye kwamba ni imamu wa tano, ambaye kwamba ni al-Imamu al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Anasema al-Imamu al-Baqir alayhi salam, qutila jaddi al-Husainu wa ana li 4 sinin, yani aliuliwa babu yangu al-Imam al-Husain alayhi salam, na huku mimi nina umri wa miaka 4. Wa inni la adhkuru maqtala, na hakika mimi nakumbuka mauaji yake, yani mauaji ya al-Imam al-Husain alayhi salam, pindi ambapo kwamba alipokuwa yuko katika uwanja wa Karbala na masaibu yake yote kuanzia akiwa yuko Makka, alipotoka Makka, yani alipotoka Madina kwenda Makka, kutoka Makka kwenda Karbala na kufika Karbala ndipo akauawa, na msiba wote kwa ujumla. Anasema wa inni la adhkuru maqtala wama nalana fi dhalika alwaqt, nakumbuka mauaji yake na nakumbuka pia na msiba ambayo kwamba ilitukumba katika siku hiyo, yani katika siku ya mwezi wa Muharram, siku ya Ashura na hizo siku zingine mpaka siku ya 40 baada ya siku ya Ashura. Tumetanguliza hadithi hii ili kubainisha mambo mawili au jambo moja. Ya kwanza ni kwamba Imam Baqir alayhi salam amesema kwamba hakika mimi nilikuwa na umri wa miaka 4 wakati ambao kwamba nilipokuwa katika uwanja wa Karbala nilikuwa na miaka 4. Hii ni kuonesha kwamba Imam Baqir alayhi salam alikuwa yuko na miaka 4 wakati yuko na babu yake, na ameishi na babu yake ambaye kwamba ni Imam Hussein alayhi salam kwa miaka 4. Yani kwa wanataarikh wanasema kwamba al-Imam Baqir amezaliwa mwaka wa 57 ya Hijria, yani kuaminisha kwamba kuanzia mwaka wa 57, mwaka 58, 59 mpaka mwaka wa 60, hizo inakuwa ni miaka 4.
Ndiposa akauawa al-Imam Hussein alayhi salam. Na sisi tunamjua al-Imam Hussein alayhi salam ana ukaraba ipi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili inamaanisha baada ya kufariki Imam Hussein alayhi salam, baba yake akachukua pia majukumu ya kumlea al-Imam al-Baqir, ambaye kwamba baba yake afwan ni Imam Zainul Abidin. Na sisi tunajua sifa na heshima ya al-Imam Zainul Abidin ni gani. Kwa hivyo tunamjua al-Imam Zainul Abidin kwamba ni mtu mwema na pia ni mtu ambaye kwamba ana ukaraba gani na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada yake aliishi na baba yake al-Imam Zainul Abidin, yani Imam Baqir aliishi na baba yake Imam Zainul Abidin kwa muda wa miaka 37 au zaidi, yani kuanzia mwaka wa 57 ya Hijiria mpaka mwaka wa 55, afwan 95 ya Hijiria. Kwa hivyo hizo ni siku ambazo kwamba ameishi na baba yake na amepata malezi ya kiungu na pia amepata malezi na shakhsia ya hali ya juu. Wakati tunakumbuka kwamba Ahlul Bait alayhimus salam shakhsia yao ni shakhsia ya hali ya juu, na mfano wao katika jamii ni mfano wa kuigwa, ni mfano wa Kiquran, ni mfano ambao kwamba unatokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo baba yake ambaye kwamba ni Imam Zainul Abidin alifariki mwaka wa 55 ya Hijiria, ndipo hapo akawa ni mwenye kubaki, akachukua zimam ya umur, yani akachukua uimam al-Imam Baqir alayhi salam au Imam Baqir alayhi salam. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 95 baada ya Imam kuchukua uongozi, Imam alianza kufunza jamii masuala ya akhlaq, masuala ya aqida, masuala ya fiqh na tarbia, yani malezi ya jamii na kila kitu ambacho kwamba inahusiana na jamii. Wakati sisi tukisema imam, tunamaanisha kwamba ni mtu ambaye kwamba ana majukumu ya kidini na pia ana majukumu ya kidunia, yani ni yule ambaye kwamba anaongoza harakati na siasa na ni yule ambaye kwamba anaongoza mtu kwa Mungu wake. Kwa hivyo harakati ile ni harakati ya kiungu ambaye kwamba inafikisha mtu kwa Mola wake, na ile maarif, yani mafunzo ya Kiislam ni ile ambaye kwamba pia inafikisha mtu kwa Mungu wake. Kabla hapo tungependa kueleza kitu, kabla tuendelee, tungependa kueleza kitu kwamba wakati wa al-Imam kuna viongozi kadhaa ambao kwamba walikuwa, nitawataja. Kiongozi wa kutoka kwa Banu Umayya, yani viongozi wa Umawiyun ambao walikuwa wanaongoza wakati ule. Wa kwanza mfano alikuwa ni Al-Walid ibn Abdul Malik, kuna Suleiman ibn Abdul Malik, kuna Omar ibn Abdul Aziz na kuna Hisham ibn Abdul Malik. Hawa ni viongozi wa Kibanu Umayya ambao kwamba Imam alayhi salam, kuna baadhi yao walitangulia kama Al-Walid na Walid na walitangulia, lakini kuna wale ambao kwamba Imam alayhi salam kama Imam Baqir alikuwa katika zama zao. Mfano kama Umar ibn Abdul Aziz, Imam alayhi salam alikuwa kwa wakati wake Umar ibn Abdul Aziz, ambaye wakati wa Umar ibn Abdul Aziz kwa miaka miwili na nusu Imam Baqir ameweza kufunza Madina watu wengi sana tena sana, na kadiri msikiti ulikuwa unajaa, watu wanafurika, na wengine walikuwa wanatakharaj kwa Imam Baqir alayhi salam, ambaye ndo baadaye al-Imam Jaafar as-Sadiq akawa ni mwenye kushikilia. Kwa hivyo Imam Baqir akawa ni mwenye kuendeleza hizo harakati za kufunza watu, na taban kwa wakati wake watu wengi sana wametakharaj kwake, watu zaidi ya 470, yani kutakharaj kwa maana kutakharaj kwake, si kutakharaj yani elimu ya kubabaisha watu wasomi wamesoma Elimu ya akhlaq, wamesoma elimu ya aqaid vizuri, wamesoma elimu ya fiqhi vizuri, na wakaweza kustafidi kutoka kwa Imam Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Mfano kuna baadhi ya wapokezi ambao kwamba walipokea mapokezi kutoka kwa al-Imam Baqir alayhi salam. Mfano ni kama vile Jabir ibn Yazid na Muhammad ibn Muslim. Muhammad ibn Muslim mfano amepokea zaidi ya riwaya inapata kitu 30,000 kutoka kwa Imam alayhi salam, na Jabir ibn Yazid amepokea zaidi ya riwaya 70,000 kutoka kwa Imam alayhi salam, kutoka kwa Imam alayhi salam. Na hii yote inafunza akhlaq, inafunza fiqh, inafunza yani maswala mbalimbali ambayo kwamba inahusiana na dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo Imam Baqir alayhi salam baada ya kuendeleza hizi masomo na akawa baada yake akawa ni mwenye kushikilia, yani baada ya huyu kiongozi wa Kibanu Umayya ambaye kwamba anaitwa Omar ibn Abdul Aziz, baada ya yeye kutoka akawa ni mwenye kushikilia Hisham ibn Abdul Malik. Ndipo hapo kila kitu ikawa ni yenye kubadilika, maana yeye alikuwa anaishi Syria, yani Damascus, na akapata habari kwamba Imam Baqir alayhi salam anakuwa ni mwenye kuongoza watu, kufundisha watu, na watu wanafurika, watu wanamsikiza. Akawa ni mwenye kuhofia ile uongozi wake. Ndipo hapo akaamrisha Imam Baqir aletwe mpaka Syria, na Imam alienda mpaka Syria. Alipofika Syria, lengo kuu ya Hisham ibn Abdul Malik alikuwa anataka kumdhalilisha na kumfanya mnyonge Imam Baqir alayhi salam. Ni mengi yalitokea, ni kwa ajili ya wakati, lakini mengi sana yalikuwa ni yenye kutokea. Imam alijibu baadhi ya watu maswali, Imam aliweza kudhihirisha baadhi ya uwezo wake. Mfano, kuna wakati mmoja Hisham ibn Abdul Malik kwa ajili kuwa anajulikana kuwa yeye ni mrushaji mzuri sana kwa zama zake wa mshale. Kwa hivyo akataka kumchallenge Imam Baqir, lakini alipompatia Imam Baqir mshale na vitu kama vile, Imam akawa anagonga pale ambapo kwamba panastahiki. Kwa hivyo ikawa pia ni chuki na amezidisha chuki kwa Imam Baqir. Maana Hisham ibn Abdul Malik inavyojulikana katika historia alikuwa yuko na chuki sana na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo kuu yake ilikuwa ni anataka kuwamaliza. Na ilipomshinda kila ujanja ya kwa Imam Baqir pale Damascus, akaamrishwa awe ni mwenye kufungwa. Imam Baqir alayhi salam akaingizwa jela, akaketi jela, lakini kule kwenye jela akawa anafunza wenzake pia dini na kuongoza wenzake katika shakhsia ya hali ya juu na katika dunia yao pia. Ikawa habari ikamfikia msimamizi wa jela. Yule msimamizi akaenda kwa Hisham ibn Abdul Malik akamwambia, huyu bwana uliyemleta hapa ni kama anaweza leta mapinduzi humu ndani. Ndio Hisham ibn Abdul Malik akaamrisha Imam awe ni mwenye kurudishwa Madina, isipokuwa alipanga njama ya kumuua Imam alayhi salam, Imam Baqir, na kwa kutumia sumu. Na baada ya kupanga hiyo njama, ikatimia njama yake mpaka Imam alayhi salam akawa ni mwenye kufariki kwa ajili ya sumu alopawa na Hisham ibn Abdul Malik. Na kaburi ya Imam Baqir alayhi salam hadi wa leo iko Madina, iko pale Baqi pamoja na baba yake ambaye kwamba ni al-Imam Zainul Abidin, na pamoja na babu yake pia ambaye kwamba ni Imam Hassan, na pamoja na mtoto wake ambaye kwamba ni Imam Jafar As-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali na atupatie taufiq tuweze kufufuliwa na hawa wema na watu wema ili waweze kutupatia shafaa siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.